Karibuni sana. Karibu, karibu. Eh? Hapa ndo nyumbani.
Asante.
Ya, unataka maji ya kunywa ama mko sawa?
Tuko sawa mzee.
Okay.
Sasa mzee. Yeah, nakupatia huyu mtoto wangu wa kipekee. Umuoe.
Baba.
Tulia kwanza. Na ikitokea siku amekusumbua, naomba uniambie. Nitamwadhibu mwenyewe.
Kwa hivyo hata kidogo tu hivi mimi nakuita.
Yaani ile kidogo tu. Wewe niambie.
Okay. Hapo mimi nafikiri hapo ni sawa.
Yeah.
Sasa kwa hivyo umesema niko sawa eh?
Baba.
Yeah.
Tutoke nje tuongee kiasi.
Ah, mnaweza zungumzia hapa?
Ah, tutoke nje kiasi baba.
Sawa, twende. Kiasi tunarudi.
Haya haya.
Haya. Nini inaendelea?
Sasa mambo gani haya baba? Yaani kwa watu wote umeona huyu? Na tena hata ni mzee kukuliko. Mbona hivi baba?
Unajua nilichojua nyinyi mnapenda sana pesa. Na ukiangalia vijana hawana pesa. Tangu mgundue wazee wako na pesa, hamtaki vijana. Na kweli vijana hawana pesa.
Lakini baba, huyu tutaangaliana aje? Aje tu shwali.
Mwanangu, nilikuwa nakuombea sana upate mema. Lakini nilipogundua umekosa heshima na kutembea na mzee Gabrieli, na nikakusikia mimi mwenyewe kwa simu ukisema unapenda wa baba, juaona show mrefu ya kusumbua. Na ndio maana nikakutafutia mzee. Huyu sio mzee kama Gabrieli. Alafu huyu ako na pesa. Twende ndani. Twende tutengeneze mambo. Gabrieli alikupatia nini?
Lakini baba.
Lakini nini? Gabrieli alikupatia nini wewe? Mzee ako na magari. Twende huko ndani, twende tuongelee ndani, twende tumalizie ndani.
Lakini baba.
Lakini nini? Hizo lakini zako utaniambia baadaye. Wewe twende ndani.
Ah. Hey. Hata nilikuwa na wasiwasi mmetoroka.
Yeah. Mzee.
Ah.
Usikuwe na wasiwasi.
Aha.
Tuko tunaongea tu mambo mawili matatu hapa hivi. Lakini mambo iko sawa.
Mm.
Ya, yaani wewe usijali, mambo iko sawa, tumeunda maneno. Alafu wewe jitahidi sana uniletee mjukuu. Si unajua umri umeenda. Alafu pia wewe acha mambo yako, alafu nitunzie mtoto. Nimekuambia aje? Kumbuka, yani akileta kamchezo kidogo hivi, wewe niambie. Sawa.
Sawa, hapo nimesikia.
Alafu yale mambo yetu, wewe nifanyie tu hivyo kwa simu.
Mm. Oh, yeah.
Ya. Mtoto nimemngoja kwa maadili yenye nafaa.
Mhm.
Sasa wewe mtunze, uhakikishe mtoto anang'aa, unaona venye anang'ara hivi?
Mhm.
Lakini uangalie usimng'arishe sana.
Sasa hamna shida.
Yeah.
Sasa wewe mimi mambo yako nakufanyia vile nimesema. Mimi hali yangu mimi lazima nishughulikie.
Sawa.
Kwa hivyo tutaonana.
Sawa, mimi sina wasiwasi.
Sasa wewe tembea salama.
Sawa.
Mambo yako sasa unakutumia kama dakika 15 hivi.
Sawa.
Haya.
Asenje, Eliada.
Ah.
Sikiliza, yani vile tumeongea.
Mm.
Sawa. Usije ukaniangusha, sawa. Haya, sawa. Bye bye.
Haya.
Haya.
Ah, mrembo. Njoo pande hii ukae karibu na mimi. Wanaangaliaje? Mimi ndio mzee niko hapa sasa, ni kujibamba sasa. Eh? Kwa raha zangu mimi niko hapa, mimi mwenyewe nikuja hapo. Kwa raha zangu. Hmm? Nifanye raha duniani. Eh? Kaa vizuri. Mbona wasiwasi?
Lakini mzee, mimi nakaa mtoto mjukuu wako.
Mhm. Wewe wacha mambo mengi.
Mbona wakati ule ulikuwa mwanaume hukumtafuta bibi umuoe?
Wewe ushaozwa kwangu. Eh? Sama hizo zilikuwa sama hizo, sio saa hizi. Eh?
Mbona mkachagua mimi?
Hai, mimi babako ashakuleta kwangu hapa. Ushaingia hapo, ushaingia. Mama, mambo mengi sitaki. Wewe tulia tu na ukae na ule usikie raha duniani. Eh?
Sasa chai tunakunywa na nini? Wapi escort?
Yaani nyinyi mshaona kila kitu ikija hapa ni escort escort. Wewe unajua unapokuwa kule nje hujui jinsi ya kuweka mihela. Unaniona mimi nikiwa na sende zangu hujui naziweka namna gani.
Mzee, sasa hela na escort vaendana aje? Mimi nimekuuliza escort, hata yenyewe si chai. Mzee, makojo ya punda.
Wewe acha matusi wewe.
Yenyewe hata ni dufia.
Ya, hii ndio sasa ndio chai inaitwa strong tea hii. Eh? Nyinyi mkiwa kule nje mnajua mnaona watu wakiwa na mihela zao, gari lile linakunywa mafuta. Mimi mwenyewe nahitaji mihela kutembea nayo huku nje. Nikienda mahali nahitaji kusaidia. Babako nikutana naye nampa mihela. Alafu wewe unataka ukunywe chai ya maziwa. Hata papa kwangu hakunywi, hamna maziwa hapa.
Mimi hata kwetu wasipewi hivi.
Na ndio hivyo utazoea.
Heri nirudi kwetu basi.
Eh. Utajaribu hapo ushakuja hapo ushakuja. Hakuna kwenda. Babako amekuoza kwangu wewe. Na utajua kwa utazoea kunywa njoo wewe kunywa karibu.
Mimi sinywi.
Chai nzuri sana hii, inaitwa strong tea. Kunywa hii chai ndio usikie uzuri wake, utamu wake ndio hiyo.
Ay, mzee, hivi ndio mliambiana na baba. Mi niliambiwa nakuja kwa maisha mzuri.
Maisha mzuri gani?
Mimi hata nilitarajia juu wewe ni mzee, at least hata nitakuwa na personal servant.
Sasa nyinyi ndio mkiwa kule nje mnaona watu wakiwa na magari na vitambi, mnaanza kufikiria kwamba watu wana mambo mazuri sana na nyumba. Ingia ndani ndio uyaone. Sasa uko ndani ndio unayaona sasa. Kule nje watu wanakula vizuri, wanatembea huko nje na magari. Unaanza kuyaona ukiyatamani. Lakini sasa uko ndani sasa. Hivi ndio kuko.
Kama ni hivi heri mimi nirudi nyumbani.
Hamna. Ukishaingia hapo ushaingia. Hakuna kurudi nyumbani na utakunywa hii, kunywa chai sasa kunywa. Nimesema kunywa hii chai ama niitie kuitia baba yako wewe. Unajua alisema nikimuita basi mmoja tu atakuja. Kunywa. Ndio kutoa hiyo mafuta yenye iliyo ndani yako. Kula. Ha? Hiyo ujinga ndio kula hata hii. Hii ndio chakula yenye afya hii. Ha?
Mimi sikuli.
Lazima utakula hiyo, lazima. Usipokula leo utakula nini kesho? Hmm? Kula.
Vitu zinaniharibu hadi kucha.
Mtazame huyu kuja vitu gani? Hmm? Mtazoea. Kula hii. Uma. Hmm? Lazima umle. Hmm? Na unywe chai. Mafikira tu mkiona kule vitu za nini mnataka tu. Wewe nataka mbaba, nataka mbaba. Basi ndio haya mambo ya baba haya. Hivi ndio kuko ndani sasa. Sasa uko ndani yake. Hmm? Hujatafuta mali yote wewe. Unataka tu kujikulia tu, unataka chakula gani wewe sasa hizi? Hmm? Hmm. Wewe wacha kucheza chakula wewe, ndakubonda. Hmm? Kuna kitu cha kupoteza hapa ndani. Kwa chakula kama leo sasa lunch time utakula hii. Hmm? Mtazame huyu. Hapa utoki.